Baadhi ya Waislamu nchini wamesherehekea sikukuu ya Eid ul Fitr inayofikisha kikomo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hata hivyo, baadhi ya Waislamu wanatarajiwa kushiriki swala hii ya Eid hapo kesho. Katika misikiti mbalimbali, Waislamu walifika kwa ibada ya pamoja, huku wengi wakionekana kuzingatia kanuni za kudhibiti tandavu ya corona. Kutoka Mombasa, Francis Mtalaki ameandaa taarifa ifuatayo.
Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu hapa kaunti ya Mombasa walijumuika na wenzao kote nchini kuadhimisha kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maombi maalum, wito ukitolewa kuhakikisha kwamba kanuni zote za COVID-19 zimeendelea kuzingatiwa.
Hakuna katika historia iliyotokea kuwa wenzetu wameathirika na nini, japokuwa kulikuwa na maradhi ya corona, lakini tumeenda nao vizuri, tumefata sheria ya misikiti vizuri, hakuna kesi yote iliyokuja kuhusiana na maradhi haya, na tuliweza kufata zile kanuni zilizowekwa na sheria zilizowekwa na serikali vizuri.
Tunaambia ndugu zetu watekeleze hizi kanuni za COVID-19 kama sisi tulivyotekeleza hapa. Tumehakikisha watu wamevaa mask zao, barakoa zao na pia sanitizers ya kupima temperature pia tulikuwa tumezileta. Tumehakikisha ni ku social distance tumejaribu. Kama kuna upungufu basi sisi ni binadamu, upungufu hakosekani, lakini tumejitahidi.
Wale wenzetu ambao wako kwenye shida, Mwenyezi Mungu awatoe kwenye shida zao, na twaiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu atuondoshee ugonjwa wa corona, kwa sababu tatizo hili limekuwa ni tatizo sugu na limeharibu uchumi wetu, na limeharibu pia education yetu, imeharibu system kwa jumla katika ulimwengu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuondoshee maafa haya.
Aidha, viongozi wa kidini wametaka kwa suluhu ya kudumu kuweza kutafutwa kuhusiana na masuala ya ni lini mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa ukianza na kukamilika.
Na tunaona kule kukataa kwake si haki, si sawa, na kila mwaka hii shida analeta. Kwa hivyo lazima Waislamu wakae chini waangalie tatizo hili la watu wengine kufunga na watu wengine kusali. Sisi tunasema si haki, si sawa. Mwezi umeonekana leo ni Eid, inafaa kila Muislamu leo asherekee Eid.
Tarehe 29 tunakamilisha ile 30 huwa ni siku ya Idi. Kwa wale tu wale walioanza nyuma, ikishafika kalenda huwa ni 29. Ikishafika 29 30 tunafungua.
Aidha, viongozi hao wametaka mzozo kati ya taifa la Israel na Palestina kuweza kushughulikiwa, wakitaka Baraza la Usalama Duniani kuweza kuingilia kati.
Hili ni jambo ambalo kwamba litapelekea amani kuzoroteka na amani kupotea, na hamtolaumu yule ambaye kwamba atahisi ameuliwa babangu, ameuliwa mamangu, kwenye akili yake itapitika haya maisha yana faida gani? Na sababu ni sisi tumechangia kwa njia moja ama nyingine kutothamini jambo la amani.
Wafanyabiashara hususan wale ambao wanauza mbuzi kwa sasa wanalalamikia kupungua kwa wateja, wakisema kwamba janga la COVID-19 limeathiri pakubwa biashara yao, hususan siku kama hii ya Eid ul Fitr.
Kazi imekuwa ngumu, nayo Idi leo tunaona iko Idi kidogo, lakini hakuna watu. Tuangalia pengine kesho inshallah, pengine tuweza kupata watu, lakini sasa hii kila mtu yuko mbalimbali, kila mtu aogopa mpaka ndugu yake, kila mtu aogopa mpaka customer wake kwa sababu ya maradhi.
Leo ndio tumesherekea, tumetoka maskiti saa hii, kila kitu ilikuwa noma. Saa hii tumekuja sasa kuchinja ile ya mbuzi ya kusherekea nyumbani, lakini vile tunaona mbuzi nini leo imeenda juu, maisha imekuwa juu, lakini hivyo hivyo bado tunaendelea, bado tunashukuru.
Kupanda kwa gharama ya maisha kumetaja kama chanzo, huku serikali ikitakiwa kuweza kuweka mikakati zaidi ya kuwapiga Wakenya jeki ili waendelee kuboreka katika hali yao ya maisha. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.